Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Bunge la Mwananchi. This is a university. And in a university you agree to disagree. Namuona mwenzangu hapa Nganga, naona mwenzangu hapa Ochieng ametrend sana kwa TikTok. Thank you. I also want to thank the media. This media has made this forum. Sisi Bunge la Mwananchi ndio namba moja Kenya. This is the most trending political forum in the continent of Africa. Tujipigie makofi jamani. And this is a university. This is the only place where you can come without a cent in your pocket and become a billionaire because of your brains. This is the seed of the revolution. Hapa ndio Gen Z ilianzia. Hello? Hello? Shina ya Gen Z ilikuwa ni Social Justice Network. Hello? Of which Wilfred Oral, who is the head of the Social Justice Network, was once the Secretary General of Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi has evolved. Zamani tulikuwa we started in very poor circumstances. My point today, who among these four candidates will become the President of the Republic of Kenya? In order of sequence, kuanzia number 4 mpaka mimi naendelea. Anasema niongee kuhusu by election or I ignore? This is our chairman. Thank you very much. Mtanisamehea. Tumesema harambee, harambee. Hiyo ndio imegawanya Wajaluo. We, na hii mambo ya wakati tulikuwa tunamuzika Were, ndio hiyo distinction imetokea. And I will come to that. Mimi what I'm trying to talk about is who will become the president of the Republic of Kenya. Tumerudia mambo ya 2007 as it were. Jambo la kwanza you must all note ni ya kwamba Rigathi Gachagua will be in the ballot of 2027 with or without an order. And I'll tell you why. Because he has won the first round. Atarudi tena kwa, na sisemi Rigathi ndio atakuwa president. Rigathi will not be president in 2027. Rigathi will lose, but he will be in the ballot. I will give my reasons, si ndio? Wakikuyu wako hapa. Wakikuyu wako na pesa na hawa majaji wanalipagwa. Ikienda second round, they will push. The reason why Rigathi is working so hard is because he knows he will be in the ballot. Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya. Wanani wa Kisii? Mungu anawapenda. Mungu anawapenda na ninawapenda, lakini Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya. Population ya Wakisii ukihesabu mpaka wale wako Amerika na Britain, uwahesabu wote mpaka mtoto, population ya Wakisii ni 400,000. Sasa hiyo mpaka ufufue wale wamekufa, Bado watafika 450. Wakisii hawawezi. Na huwezi kuwa wewe ndio Rigathi Gachagua unafanyia kazi watu wako na 400,000. Hata Waria wamepita Wakisii kwa wingi, Waria. So in order of number 4, hata nani sihesabu Matiang'i kwa hiyo list. Naanzia na Kalonzo. Kalonzo number 4, he will be bought. Wao umeshaona Kalonzo akisimama? Umeshawahi ona Kalonzo amesimama kwa ballot? Kalonzo yuko hapo ndio anunuliwe, yuko sokoni, na huyo wa Kikuyu atampea pesa na atakuwa deputy wa Rigathi. Number 3, samahani samahani Wajaluo, lakini number 3 ni Raila Odinga, na nitawapea kwa Raila Odinga atasimama, but atasimama too late. Na wacheni niwaambie baba yetu, mimi ni mtu wa ODM, hiyo sio siri, but we have done one mistake, na ndio mimi nina support hiyo sauti ya Harambee one term. Baba avunje hii mambo ya alliance na William Ruto saa hii, si ati avunje kesho. Sisi Wakikuyu tuna experience kuliko nyinyi Wajaluo. Tulikuwa tunampenda Uhuru sana, na ilikuwa ni TNA na 2NA na UR, tukaoana hivyo, mmeoana ODM na, and it was a very innocent marriage. William Ruto, hiyo ndio michezo anajua. Amewapatia Wajaluo pesa, internal security, hakuna treasury, stima, hakuna Mjaluo hana pesa saa hii. Wewe si uangalie, kama umekaa na Jaluo, hebu mfuate kidogo, atakununulia uji hapa. Pesa imetiririka na Wajaluo wako na pesa na wako na power. Hii ni serikali ambao Wajaluo wako very well represented, na hii ni serikali ya Wajaluo na wakale. Ukitukana William Ruto kwa mtandao, tukianza na TikTok yangu na uisome, Wajaluo ndio huwa wanakujibu, sio Wakale. Wakale hawana media. Nipe dakika 5. The Luos are the most intelligent by far people in the republic. Hakuna watu wako na akili Kenya kama Wajaluo. Na kwa kuchukua Wajaluo, William Ruto amejipea security kubwa. Shida ni hii, shida ni hii, ile ilifanyika TNA na URP ndio ilifanyika.
Order in the house.
Mimi sikufikiri ya kwamba William Ruto ataiba Wakikuyu, na William Ruto anaiba Wajaluo. Na nikuambie, baba atajaribu kusema ati atasimama 2026, ati imefika mwaka wa 2026 aambie Wajaluo ati anataka kusimama, atapata Wajaluo wajamfuata, anafuatwa na kuota. Hivyo ndio Uhuru alifanya. Tuko pamoja. Number 2, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua atasimama. He will be in the ballot. Atamwaga pesa wanashikana na Uhuru, pesa ya Uhuru, pesa ya Rigathi, pesa ya hii Wakikuyu, kuanzia hii barabara kwenda hii ni maploti ya Wakikuyu hii, wa Kiambu. Na ukiona ploti ya Mkamba ukuje uniambie. Na hii ya chini kwenda hivi ni maploti ya watu wa Murang'a. Unasikia my brother? Na Wakikuyu wako 10 million Mount Kenya. Hiyo pesa yote wanapatia jaji. Rigathi will be in the ballot.
Sasa angalia hii alliance ni kuhesabia watu, siasa ni wa na Kenya ni nchi ya ukabila, ndio maana Mkisii hawezi kuwa president. Ni ukabila, sio? Matiang'i is very good, hata Morara Kebaso is very intelligent. Sasa sikia why Rigathi Gachagua will become number 2. Kuna Wakikuyu ni wengi hivyo. Namba 2 Wakamba, ongeza hao. Mkikuyu akishikana na kabila ingine yoyote huwa alishika Mkale na akashinda. Sasa ashike Mkamba. Wakisii Matiang'i atadanganywa mpaka dakika ya mwisho atadanganywa ni yeye, ni yeye, ni yeye, wageuze. Kwa hivyo Wakisii tutawadanganya kwenda mpaka sasa kwa ballot kwa in case the alliance shikane, Wakikuyu, Wakisii, Waluhya, kuna Natembeya, that alliance will have numbers. Lakini watakuja namba 2, sio namba 1. Kwa nini? Serikali ni malaya mzee. It is an old prostitute. Na William Ruto ataiba kura. Take it from me. Hakuna president Kenya ameshawahi toka midterm. It never happens. Wewe kutumeambia hapa na huyu speaker amesema kuhusu Nicolai Machiavelli. Raila Odinga ndio alishinda 2007, si ni kweli? Na aliposhinda, ilipoanza kuhesabiwa hivi, Raila alikuwa ameshinda Kibaki na 1 million votes. Kwanza ikasimama, wakaendelea kuhesabu, kuhesabu, kuhesabu. Wakati serikali iliona hivyo, si za Raila zilianza kupunguka. Sasa ikabakia Raila amemshindia Kibaki na kura milioni 10, na imebakia constituency moja peke yake ndio kura sisi wote tu. Watu wote wakauliza, na kulikuwa mpaka na Ruto walikuwa hapo. Martha Karua alikuwa na support nini government sana, alikuwa na pia wanapigana na Raila. Ikaulizwa hiyo moja imebakia ni ya wapi? Wakasema Tharaka Nithi. Hapo ndio post election violence ilitokea. Tharaka Nithi ilikuwa na watu 102 voters. Wewe unaweza ngojea ihesabiwe na wote ni Wakikuyu. Kwa hivyo nikienda kumalizia, 2027 will be the same. The government will steal the election and William Ruto anarudi. Ningekupea sababu 5 ambazo zitatuma William Ruto arudi, lakini time yangu imekwisha. Kesho saa kama hizi, kuja kesho saa kama hii. I will be here kesho saa ngapi? Speaker, utanipea time? Kesho saa kama hizi. God bless you. You can also follow me on TikTok. God bless you. Asante sana. Jina yangu naitwa Joseph Gitonga. Harambee! Harambee! Walter.